Nazungumza Simba Sports Club, mimi ni Isike Freddy, lakini nyuma ya kamera ipo Baraka Silvanus na hii ni Kidani Stars. Tutakwenda kuzungumza mambo mengi sana kuhusiana na klabu ya Simba, lakini hapa tuko bandarini hapa, unaweza kuona mazingira yakiwa mazuri kabisa, namna ambavyo nchi ya Tanzania inazidi kupiga maendeleo sana. Hili ni jambo zuri la kwanza, lakini Mzaramo amekula jezi imeandikwa Zanzibar. Ni kweli safari ya kuelekea Zanzibar. Bwana, kwanza naona una bashasha sana na msimamo unaonekana wewe nafasi ya pili. Bashasha yote nini wakati hata msimamo umekaa vibaya?
Bashasha hii inakuja kwanza, naenda kwenye jambo langu. Ujue Mungu akikujalia ukapata fursa ya kuacha kila kitu huku Dar es Salaam alafu ukaenda kuwatembelea ndugu zako wa Zanzibar, basi ni raha sana. Lakini bila shaka kabisa aloweza kufanikisha safari hii, napenda nimshukuru kwanza BML. Hawa ni wauzaji wa tools, drill machine, chainsaw, water pump, kila aina ya tools, cable ties, vifaa vyote vile vya mashine wanauza hawa jamaa. Maglenda wako hapa Kamata BML wakiongozwa na mkurugenzi mkuu Samil Shabiri Isaji. Hao ndo waliofanikisha mimi kuhakikisha naenda Zanzibar na kurudi.
Tamu sana. Lakini kubwa, safari ni Simba na michezo miwili Zanzibar. Anapiga mechi leo, anamaliza mechi 28, anarudi tarehe 2, ana mechi za Dodoma Jiji hapa akijiandaa na Di Agosto tarehe 9 kule nchini Angola. Simba amechagua michezo miwili ya visiwani Zanzibar. Unafikiri kwa uhitaji wa klabu ya Simba itakuwa inamsaidia Juma Mgunda kwa kiwango ambacho mnakitegemea?
Sana. Unajua ligi inaposimama alafu wachezaji wakawa wako mitaani tu, kivyovyote ule ufitness na ufiti na yeye kuwatambua upate. Unajua kila anapokwenda anacheza mechi anagundua kipaji kimoja baada ya kimoja. Kama unakumbuka mechi moja tuliocheza na Tanzania Prison, uliona alianza Sako. Sako alianza, lakini baadaye akaingia Okra. Baada ya kuingia Okra, vitu alivyovifanya Okra, akaangalia mechi inayokuja tena, akasema hapana, Sako ni subiri. Akaanza Okra. Umeona? Kwa hiyo kila anavyokwenda anaona wachezaji wanampa nini, na yeye ufundi wake anaamua mfumo wangu ukoje, nani ananifaa. Kwa hiyo timu lazima iwe na muunganiko pindi itakapokuwa inacheza. Kwa hiyo ipo Zanzibar ni kwa ajili bado tunaenda kufanya haya kama mazoezi. Tuna mechi nyingi, tuna za ligi, lakini bado tunazo za kimataifa ambayo wanasimba wote wanategemea tufanye vizuri zile mechi. Kwa hiyo uwezi ukakaa ukasema tunafanya mazoezi wachezaji wanarudi hivi hivi, haiwezekani. Lazima upate mechi za majaribio. Kwa hiyo tukaamua sasa kuwafurahisha na mashabiki wetu wa Zanzibar, maana wakiwa kuiona baadhi wanakuja, baadhi waliokuwa na hali mbaya wanabaki kule kule. Je, wanamuonaje Okra? Wanamuonaje mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama, mpiga chenga mpaka mtu analala, unamwekea msala analala, unampa na neti, yeye anaingia kwenye 18 anaenda kufanya yake. Unamuonaje? Watu wanataka kumuona Enonga lakini wamemkosa, lakini hawatajali, watamuona mwingine. Kwa hiyo kila mchezaji bora ataenda kuonyesha uwezo wake kule. Na katika hizi mechi na hakika kila mchezaji utamuona kama Kibu Denis anakuwa hapati nafasi ya kwanza, akianza utamuona anamuonyesha kitu Juma Mgunda, Pep Guardiola mnene. Umeona? Lakini atakaa na mchezaji mwingine pia atamuonyesha. Okwa hakuonyesha chochote bado. Wana Simba hawajamuona kwa kuridhika. Lakini ukimwangalia Dejan pia bado wana Simba wanamuona ana kitu, lakini anaingia magharibi. Bado dakika 5-6 mpira kwisha. Kufanya kitu inakuwa ngumu, hata yeye mwenyewe ananiu. Kwa hiyo na hakika kule atapata nafasi vizuri na wana Simba watamuona Dejan ni mtu wa aina gani. Kwa hiyo ile nyimbo ya mzungu kama atafanya vitu basi itazidi kutrend kuliko ilivyo trend mwanzo.
Sasa tunataka tujadili jambo hili la kina kidogo. Juma Mgunda, taarifa imetoka kwamba amepewa mkataba wa mwaka mmoja na klabu ya Simba kuendelea kushika nafasi ya kocha mkuu. Lakini katika huo mkataba wa mwaka mmoja una eneo unasema akija kocha mkuu Juma Mgunda hataondolewa kwenye klabu ya Simba na benchi la ufundi. Juma Mgunda ataungana na Suleiman Matola Viron kuwa sehemu ya benchi la ufundi la klabu ya Simba. Lakini pia Shilton amebakia kwenye nafasi ya goalkeeper mkocha ambaye zamani alicheza Simba na ni goalkeeper wa zamani timu ya taifa. Na huko tukae kwa Juma Mgunda. Ilionekana mechi ya goli 2-0 ugenini dhidi ya Nyasa Big Bullets. Mechi ya nyumbani ya ligi dhidi ya Tanzania Prisons ambako Mbeya palikuwa ni pagumu takribani miaka mitatu minne kama sijakosea, mlikuwa mnatarajiwa kupata point. Lakini kwenye mchezo marejeano dhidi ya Nyasa bado aliperform kwa kiwango kikubwa Juma Mgunda. Ilionekana ni wakati wa Juma Mgunda kuachiwa nyumba aiendeshe yeye na sio asubiri mkataba ambao unaweza kumleta kocha mwingine akawa kocha msaidizi. Unafikiri kumwacha Juma Mgunda kwa mkataba wa namna hiyo utampa utulivu kuiandaa Simba ambao anaitaka? Mkataba ambao anaweza kaja kocha mwingine akawa kocha msaidizi?
Ni lazima. Unajua Juma Mgunda mpaka kupewa ile nafasi, basi aliyoyafanya ni makubwa, kwa sababu watu wameangalia wapi alipotoka na nini kafanya alipotoka. Umeona Coast walifukuzwa makocha wengi wengi hapo, baadaye kuondolewa mwanzoni wakafukuzwa wengi wengi kwa ajili ya timu ile ya Coast kuperform vibaya, lakini alivyochukua yeye Coast iliperform vizuri, walimtoa mtu jasho kule Arusha, jasho tena nene kabisa. Watu wakakaa wakaangalia, alafu sio mara moja, mara nyingi akipewa timu, akiamua kuamua kufundisha timu, basi ana umakini wa namna yake. Amepewa timu, ameenda kucheza ugenini, ndio nafasi ya kwanza, lakini amefanya ufundi wake, basi jambo limeenda vizuri. Kwa hiyo na akapewa mechi nyingine, anaonekana anafanya vizuri na timu ina improve. Huwezi kujua, ina maana akipewa kocha msaidizi ni ndani ya nafasi yake nzuri kwake, kwa sababu alipokuwepo huko sio sawa na alipokuwepo hapo. Tunasema Juma Mgunda ni wako vizuri kabisa kumpa hiyo nafasi. Kwa hiyo awe kocha msaidizi, awe mkuu, yote pamoja. Lakini Simba tunachohitaji ni mafanikio makubwa. Mafanikio makubwa, timu inatakiwa iwe na mtaalamu wa hali ya juu. Kwa hiyo kwa sasa hivi hatuna kocha, wacha atufikishe, lakini itakapotokea tumemuita pate kocha, basi tutampa nafasi na yeye tutamshusha pale chini, kwa sababu kwenye hizi mechi za zilizopita za karibuni amefanya vizuri.
Kwa nini sasa mwachia tu kocha mkuu moja kwa moja? Yani mwalimu anakaa mwaka mmoja, anajua mimi ndio kocha mkuu, napewa malengo ya Simba, klabu bingwa nifike wapi, ligi nipeleke wapi. Haya mambo ya kumwambia hivi na hivi, au bado hatuwaamini makocha wa ndani?
Uwezi ukiangalia kwenye mpira, lakini tuache kwenye mpira, kwenye makampuni, kwenye chochote, kocha anatakiwa akipewa nafasi, watu wanataka mtu mwenye CV kubwa sana. Ndo watu wote wanafurahi, bwana wamepata kocha mwenye CV kubwa kabisa, anafundisha timu kubwa, timu itakuwa na maendeleo. Kwa hiyo hilo tuwaachie viongozi kwenye hilo, kama wataweza, wakimuona kwamba anafaa na performance inakwenda vizuri basi na, lakini wakiona kwamba huyu tumpe msaidizi, tumepata mzuri zaidi kuliko yeye, basi wampe. Sisi malengo yetu ni kwenda mbali na kuiona timu inacheza mpira wa kasi na unacheza vizuri. Kwa hiyo hiyo wala haina shida juu ya hilo.
Sikuachi Mzaramo ila Mgunda ndio nimefanya niongee na wewe. Umesema kuna wakati hizi kampuni na hata timu zetu kubwa zinapenda kuwa na makocha wenye ma CV makubwa hivi.
Hata wale waajiriwa
Zoran Mark ana CV kubwa. Kina Sven van der Broek walikuja hapa. Juma Mgunda amekuwa kocha wa timu ya taifa, amekuwa benchi la timu ya taifa mara kadhaa, hata kama kuwa kocha mkuu. Lakini pia amekuwa Coastal kwa muda mrefu. Ufikiri kama hiyo CV unaizungumza Juma Mgunda anayo, na kama ana sio tunaipatia Simba?
mwanzo wa uhitaji ni lazima achaguliwe mtu mwenye CV kubwa, lakini mbele inapokuwa kocha anaajiriwa ili afukuzwe. Umemwona Peter Mosimane ameondolewa pale, lakini amefanya makubwa. Lakini umemwangalia huyu Ibenge amewapa kombe wale Berkane, lakini wamemuondoa. Ina maana kuna vitu vidogo tu vinaweza kukufanya wewe uondolewe, aidha kwenye mambo ya ndani ya klabu au nje ya klabu, watu utaondoka. Lakini kuna vitu utakapokosea pia unaweza kuondoka. Tunakaa tunaangalia Jose Mourinho, tunakaa tunategemea akikaa sehemu asiondoke mpaka anakufa.